So guys, we are back. Leo tuko na engine maarufu sana kutokea kwenye gari za Land Rover. Sawa, kwa wale wapenzi wa Land Rover, ambao sasa Land Rover anatengeneza gari nyingi sana. Kuanzia kwenye Defender, Discovery, Range Rover, sijui magari mengi kichizi. Sasa lakini leo nataka tuende back in time tukaidiscuss engine ambayo ipo kwenye gari nyingi sana ambazo Tanzania tunanunua wengi sana sasa hivi. Kwa niseme Mtanzania yote ambaye unanunua Land Rover Discovery 3, Range Rover Sport zile, Range Rover Vogue za mwanzo zile, kwanza yani wanaita generation ya L322 ile kuanzia mwaka 2004 pale kuja mbele hivi, chances za una hii engine, sawa. Hasa hii engine ambayo tuko nayo leo ni engine ya 2.7 liter diesel, sawa, ambayo ilitengenezwa ikiwa partnership ya Ford pamoja na Peugeot na Citroen. Kipindi kile Ford alikuwa anamiliki kampuni ya Land Rover, so this is when the time hii engine ikafanya ilitengenezwa, na ilivyotengenezwa hii hapa ilikuja specific as an alternative ya ile engine ya 2.5 diesel ambayo Land Rover alikuwa ndo engine yao tegemezi. So kwa sababu ya emission standard ikabidi watengeneze engine ambayo ni mpya. Sasa hii ni engine ambayo labda nikupa tu labda let's say basic understanding yake. It's a V6, sawa, 2.7, ambao V6 yake ile block yake imekaa 60 degrees, like kuna 60 degrees, kuna zingine zinakwenda 90 degrees, zingine mpaka 120, ambao it depends na manufacturer, lakini hii hapa ilikuwa inatumia 60 degree V configuration, sawa. Sasa lengo la hii video ni kwamba tunataka tujadili kuifahamu let's say hii engine uundaji wake ulikuweje, sawa, inafanyaje kazi, power yake ikoje. Pia tutajaribu kugusia ubora wake, kuangalia ubora wake ukoje, lakini pia tutaangalia mapungufu yake yakoje, lakini pia at the same time tutaangalia ni namna gani unaweza ukaishi na hii engine muda mrefu zaidi, lakini pia tutajaribu kuangalia ni nini ambacho Land Rover walijifunza kutoka kwenye hii engine ambayo ikapelekea kuwa na engine zingine ambazo ni maarufu zaidi kama engine za TDV6 lakini pia na SDV6 ambazo zote zimekuwa originated kutoka kwenye hii engine ya 2.7. Sawa. Sasa kabla tuja get into those details, kwanza tunataka nikupe a very basic layout ya nini kipo hapa juu na kinafanya kazi gani. Sawa. Sasa